Mwingine Boka. Ni Boka. Ni Boka.
Alikimbia daa mpaka Shinyanga.
Boka huyo.
Dakika 30. Boka kama anapewa milioni 40 kwa mwezi ni ndogo, aongezewe.
Shetani mmeshaanza kuwa na jeuri sasa.
Kabla sijamaliza, nilikuwa nauomba uongozi wa Yanga uliomsajili Dube. Dube sasa hivi ana maadui kibao, makoro. Nilikuwa naomba uongozi wa Yanga ununue gari la Bugatti ambayo lingili risasi, umpe na Boka na nani Dube aende akacheze kareti. Watakuja wampige marisasi. Kwa kuwa jua ni Dube ni nini? Sasa hivi kawa mkubwa, inabidi anunue gari ambayo lingili risasi.
Dube apewe ulinzi, Dube apewe ulinzi, Dube apewe ulinzi, Dube apewe ulinzi.
Magoli haya. Mechi hizi. Haya, Ateba mechi ngapi kapata goli 5? Dube katumia mechi hizi. Huyu ni Dube na kwenye ligi baada ya kufunguliwa.
Dube kacheza mechi ngapi kwenye ligi?
Leo mechi ya ngapi? Goli ngapi?
Kwani alifungwa?
Ya tatu anapata matokeo.
Hujanielewa. Baada ya kufunguliwa.
Kwani alifungwa?
Nani?
Dube. Unasema baada ya kufunguliwa, kwani alifungwa?
Alifungwa.
Na nani alifungwa?
Makoro jua nitoe siri. Nitoe siri.
Toa siri.
Kuna mchungaji mmoja wakawe nani Temboni. Yeye ndo aliangalia, yeye ni mtumishi wa Mungu. Alisema huyu kafungwa. Kamfungulia yule. Alikuwa amefungwa na miguu watirogea chooni.
Akaenda na Ateba na yeye akafunguliwe.
Sasa Dube kafunguliwa. Wana Yanga, timu yoyote Dube asipofunga nione mimi.
Akaenda Ateba.
Dube ndio kashafunguliwa. Na kuambia hivi,
Gari imewaka.
Funga sana.
yani sio kidogo. Yani sasa hivi ni traini. Tumepata, hakuna cha Mayele, hakuna cha Ateba, hakuna cha nani. Tanzania hii tangu 35 Yanga iwepo. Hajatokea mchezaji kama Dube.
Kama Dube.
Huu ni mwezi sio jua.
We Dube, we Dube, Dube.
Kwa hiyo Dube ni zaidi ya Mayele, Fiston Kalala Mayele.
Mayele 10 ndio nampata Dube.
Eh?
Nakwambia hivi, Mayele 10 ndio anakuja Dube.
Rudia tena.
Sio kama nielewa hapo. Mimi binafsi nina mke wangu nampenda Mama Rabiat. Ninavyompenda Mama Rabiat nitoa mahela, nitoa mahali 5.
Piga kelele kwa Mama Rabiati.
Wallahi wa billahi naongea kwa akili yangu timamu.
Mama Rabiati we.
Dube mimi na mpango wa kumpa Mama Rabiat wiki 3. Yani ni mapenzi.
Una?
Piga kelele.
Nina mpango Mama Rabiat nimpe Dube wiki 3.
We Dube.
Shetani, mbona ahadi zako zinakuwa ngumu ngumu?
Ni kweli sio ngumu. Ila ngoja nishushe nani.
Pressure.
Hapa sasa hii sio comedy. Ndugu waandishi wa habari. Mchezaji wa Yanga kishakuwa mkubwa, tuliona Aziz Ki. Mastaa wa Tanzania wanaanza kujikomba komba. Jua Dube ni handsome boy. Sasa hivi anapiga mwingi. Analipwa kwa mwezi milioni 100. Sasa hivi Dube kawa Dube. Nilikuwa natoa honyo kwa Hamisa Mobetto. Huyo ndo anaoharibu wachezaji.
Piga kelele kwa Dube
Tulia, naombeni mnyamaze. Nyamazeni. Naomba wana Yanga, nitoe niongee nisiongee?
Ongea baba.
Nataka nitoe onyo kwa Hamisa Mobetto.
Sema ya moyoni.
Nikija nikasikia anatembea na Dube ili kumharibu joint, na mkate ziwa lake la kushoto afu nalitupa baharini. Na nikitoka hapo najipeleka jela. Naomba amwache Dube. Sio Hamisa tu, hadi Zuchu. Sio tu hadi Malaika wa Harmonize. Mastaa jamani, tunawasajili kwa bei wale. Wale watu wanakula tuko sawa. Hatutaki tusikie Dube na Mobeto wanafanya Aziz Ki sasa hivi kugeuka hivi. Ila yeye Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Aziz Ki amrudishe kwenye kiwango. Ila mechi ijayo
Au asisi naye apelekwe kule akaombewe.
Amen, amen, amen.
Aziz Ki kashafanywa maombi na Richard Mwacha. Nataka niwaambieni ukweli. Mechi inayokuja Aziz Ki asipofunga, wana Yanga, Aziz Ki mechi inayokuja asipofunga, naomba makoro wataponiona wasiniogope. Wasiniogope, wanikate mkono. Afua mkono, wapeleke kwa mama ntilie, mama ntilie wasukumie chapati. Na serikali asingilie.
Wanywe supu kabisa.
Na mimi nashukuru pia. Yeah, tuna enjoy na Yanga yetu, Yanga tamu sana.
Yanga hii unaifungaje?
Yeah, Yanga tamu sana. Naam.
Shetani, ile nyimbo yako Pididi inaimbwaje vile?
Unaifungaje? Yanga hii
Tulia niimbe.
Ile nyimbo yako.
unaifungaje?
Tulia niimbe.
Imba.
Tulia, tulia.
Unaifungaje?
Imba nyimbo yako.
Naomba wanyamaze. Ndugu mwandishi wa habari. Unajua Yanga tukifurahi tunatoa moyoni. Mimi ni mshabiki wa P Diddy. Katika watu ninaowapenda duniani, wa kwanza P Diddy, wa pili Jay-Z, tulia, wa tatu marehemu Aaliyah. Naimba nyimbo hizi tatu. Naanza na nyimbo ya P Diddy. Unajua Asharemo ni alimbaji. Aligadat bye bye bye, aligadat ili mai wa aligadat sisoma aligadat maliki support le mike sona miki blah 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 blah. I mean oh I miss na big na blah na miki sa make ni kaki son. I mean oh aligadat bye bye bye, aligadat ili mai wa aligadat sisoma aligadat Baba wana wakasina mpita biki kaji ni kaji. Mimi ndo PDD. Ana mimi lakini mimi sijawa PDD. Ameka sikoni makote ni chachu mimi. Ona menge kita gong gong gong. Cha cha abina makikina ro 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 ro. Amikidinga go go. Yanga oye! Yanga oye! Yanga rasora. Ukija kwa washabiki tupo hatupo? Timu gani kama Yanga? Injinia oye! Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Mo afilisike kama Saida Karoli. Na naomba GSM awe na hela kuliko Bill Gates. Hivyo.